Jue. Unajua unapowabakisha wale wachezaji waliofanya vizuri, hususan Israel Mwenda alikuwa anasadikika, alikuwa ametolewa kwa mkopo kutoka Singida
Ndio Singida.
Sio ilikuwa nasadikika, ilikuwa ni kweli.
Black, mchezaji kwa
Alikuwa kwa mkopo.
Eh.
mkopo, na ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba huenda msimu huu akarejea kwenye kikosi cha Singida Black Stars.
Tumaliziweke vizuri.
Sasa Yanga ambacho wameenda kukifanya ni kuongeza zaidi upana wa kikosi chao.
Okay.
Unajua kuna mrundikano wa wachezaji ama kikosi, alafu kuna upana wa kikosi, ndio.
Ndio. Ndio. Okay.
Na upana wa kikosi una sifa kadhaa, ikiwemo sifa namba moja ya upana wa kikosi, yule ambaye anatoka na anaingia wawe na vitu ambavyo vinawiana.
Ndio. Okay.
Na kwenye lile eneo la beki wa kulia kidogo lilikuwa lina shida, tunafahamu, kwa sababu utamkuta mtu kama Yao akupi achezi mechi tano alafu akakupa percentage ile ile kwa sababu ya majeraha ambayo ameweza kuingilia na hapa katikati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa na kizuri ambacho ukitazama kwenye mechi za mwisho 5-6, Israel Mwenda amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na faida kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio. Okay. Cha Yanga.
Angalia zile faulu ambazo anazipiga, lakini angalia pia kwa sasa hivi kwenye utambulisho wa Yanga walisema kiboko ya mabisho.
Ndio.
Jamani, mgumu sana Israel Mwenda, miongoni mwa mabeki wa namba 2 ambao ni wagumu kwenye kucheza ni pamoja na yeye. Anakupa ile nyama kwa nyama, anafanya vizuri, lakini pia tackling, miongoni mwa sifa kubwa za beki lazima pia ujue kufanya tackling.
Okay. Yes.
Sasa kosa la mabeki wengi mpaka kufanya tackling, unajua kufanya tackling kuchelewa kufika kwenye shambulizi, si ndio?
Okay.
Hiyo ndo tafsiri, umechelewa.
Umechelewa, kwa hiyo unajirefusha.
Kwa hiyo unajirefusha ili kuweza kuclear ile nafasi ambayo wewe ulikuwa umechelewa kufika kwenye eneo hilo.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo sifa lazima uwe nayo, kwa sababu sio kila wakati beki unaweza kufika kwenye hilo shambulio. Sasa beki kama huyu kufanya hizi clear, maana yake inaifanya pia klabu ifike katika ubora mkubwa.
Okay.
Ndio maana msimu huu Yanga ndio timu ambayo imeweza kufungwa mabao machache kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ile nne yao, kwa maana mabeki wanne wale wa Yanga, inaundwa pia na ubora ambao alikuwa nao Israel Mwenda.
Yes.
Israel, kumbuka, hakuwa na nafasi Simba, si ndio?
Ndio.
Kutokana na ubora ambao alikuwa nao Shomari Kapombe. Ameenda Yanga, ameweza kwenda kuonyesha huo ubora. Na msimu ujao Israel anakwenda kubaki katika timu ya Yanga, maanake pia ni faida pia kwa timu, kwenye timu ya taifa ya Tanzania, si ndio?
Yeah. Okay.
Kwa sababu sasa hivi nategemea ubora wa Shomari Kapombe pia katika eneo hili.
Ndio.
Sasa Israel akipata hii changamoto ya kucheza katika klabu ya Yanga, akapata pia changamoto ya kucheza katika michezo ya kimataifa, maanake tunapata pia faida katika klabu, katika timu ya taifa katika michezo mikubwa hususan pia hata AFCON.
88.5 Shamba FM.